Half imetokea mistake wakapata goli moja. Tukaenda mapumziko kwenda kufanya marekebisho na kuingia na mpango mwingine kuweza kulirejesha ile goli ambalo tumeruhusu. Kiukweli haikuwa kama tulivyotegemea. Mistake kama tumefanya basi wameweza kutufunga magoli zaidi ya manne second half. Ni mistake, magoli yote ambayo tumeruhusu ni magoli ambayo makosa. Bado michezo iko mingi, nafasi tunayo kwa sehemu ambayo tuliopo, position ambayo tuko nayo sasa hivi. Hapa pia tuna mechi na Singida, bado nafasi tunayo, uwezo tunao. Lakini mimi niseme kwamba pia inaweza kama last game tulitumia energy kubwa sana, na pia ukiangalia game iliyofuata ya leo ilikuwa iko karibu sana, tulipata siku moja tu ya mazoezi kwa sababu tulicheza ilikuwa katikati ya wiki, tumekuja kupata leo Jumapili na nani mechi, na maana siku mbili za mazoezi. Kwa hiyo ukiangalia recovery inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo inawezekana ni sababu pia mojawapo ya wachezaji recovery ikawa ndogo kwa sababu energy ilitumika kubwa sana last game, lakini pia bado tunajipanga kwa michezo ijayo ili tuweze kupata point. Na sehemu ambayo umetuzidi ni sehemu za pembeni. Yeah, ukiangalia magoli mengi yametokea pembeni. Siku zote tunapokuwa kwenye mechi lazima kuwe na makosa, kuwe na ubora. Kwa hiyo sisi haya makosa tunachukua kwenda kufanya marekebisho ili kuweza kupata mechi nzuri inayofuata. Nimpongeze kwa plan ambayo amekuja nayo na uwezo ambao ameonyesha kwenye hii mechi. Kiukweli lazima umheshimu na lazima umpe heshima yake kwa sababu ni mtu ambaye pia amekuzidi. Ndio maana ukiangalia hata plan ambayo tulikuja nayo tuliingia na plan ya kumheshimu vile vile, sio? Yeah, kwa hiyo niseme tu nirudi pale pale, recovering ya wachezaji ni ndogo sana. Kwa hiyo unakuta energy ambayo ilitumika first half iliweza kutumiza second half vile vile. Kwa hiyo unakuta ukiingia kwenye plan kama hiyo lazima energy ya timu iwe kubwa sana. Kwa hiyo tulipokuja second half uliona mwenye energy baada ya kushuka, basi ndio hizo mistake kama tumefanya ndio wakaanza kutuadhibu.
First, thank you very much for the fans coming with large number today. And we will, the name of the club, to give them this victory. That's for them today. So thank you very much for that. But no, I don't expect this game is easy, not easy game. We make easy this game, but this game before we play is not easy. No, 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 no. I'm very happy for the second half. The player, they play very good. I make a little rotation. The player give me very good answer. All the player in the group are very important. You see, Chama, he don't play last game. Now he play to score. Duque make very good game. Today, Muda no play, very good mentality. You see him now, he working very hard. So, football like that, I must to do like that with all the players.
Mchezo ulikuwa mzuri ila bahati haikuwa upande wetu, lakini tumeona nia, tumeona na nguvu ambazo walionyesha wachezaji wetu. Kikubwa ni kuweka nia na maelekeo mazuri kwa ajili ya kwenda kujiwekeza katika mchezo unaofuata. Matumaini yangu ni kwamba tutaendelea kujipanga vyema kwa ajili ya michezo inayofuata na tutawekeza nguvu zaidi kwa ajili ya michezo inayofuata kuja kujiweka vyema. Ndio, timu yangu naiamini, timu yangu ipo vizuri na imani kwa mchezo unaofuata tutaweza kupata ushindi mzuri, tutaweza kupata matokeo mazuri inshallah.
Jina naitwa Bikorimana Noeli. Sisi kama wana Yanga, yani hiyo ni salamu nadhani kwa mwenzetu huko. Hiyo ni salamu. Na ikifika tarehe 8 lazima ale goli 7 kama tulivyosema. Sisi hatuna mbambamba. Yaani tunatangaza kichapo kwa mtu yoyote. Au sio? Yaani ajipange. Kuna mtu mmoja hivi anavaga nguo sijui zinaitwa nini? Anavaga vyekundu vyekundu mara nyeupe. Sisi tunamtwanga goli 7. Hii ni salamu. Hii ni salamu. Apokee salamu. Njiwa nimemtuma huko goli 5 na yeye atakula 7 asipojipanga.